Jehova, Jehova Shama ni wewe, Jehova Nisi ni wewe, Jehova Sabaoth ni wewe, El Shaddai ni wewe, Mungu mwenye uwezo, Mungu tenda mambo makubwa. Twasikia Baba nguvu zako zikitikisa hapa tena jioni ya leo. Tumesikia Baba uwezo wako ukitetemesha hapa, ukitetemesha hapa, ukitetemesha hapa, ukitetemesha hapa, ukitetemesha hapa. Oh, haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Bwana. Sema ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Sema tena ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Shangilia Bwana kwa makofi. Oh, Jehova, Jehova ni wewe. Jehova ni wewe. Oh, haleluya, haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Jehova ndiwe. Jehova ndiwe. Haleluya. Haleluya. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana,
Tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea Bwana. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Bwana. Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone Baba. Tembea Bwana. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone Baba. Tembea wewe tukuone. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea, Simba wa Yuda, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone Baba. Tembea Bwana, tembea. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea Bwana. Haleluya. Angalia aliye karibu yako, mpe mkono, mwambie uwe sasa hapa. Angalia aliye ngambo nyingine, mwambie leo ni jeudi de grâce. Mwambie Mungu wa Sinai iko mkazi. Mwambie na tena atatembea hapa jioni ya leo.
Tena atatembea hapa jioni.
Mwambie leo kama atatembelea mtu leo ni mimi. Sababu pana mtu atatembelea leo na ule mtu ni mimi. Leo pana muujiza wangu. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Oh, hallelujah, hallelujah. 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 Tunaendelea. Tumekuwa katika maombi ya mawiki mawili, prayer bulldozer, ambayo imeongoa visiki. Amena kanisa. Imeongoa visiki na inaendelea kuongoa visiki. Iko na bomola na bomoa mawe, iko na bomoa na inaendelea kubomoa. Ehe. Amen, amen. Amen, amen. Geukia aliye karibu yako mwambie usichelewe. Ukichelewa mimi sitachelewa. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Amena kanisa. Amena kanisa. Mbele tuendelee, acha tusikie kwanza shuhuda. Amen, amen. Sababu lazima tumtangaze kwanza Kristo, tumpatie kwanza utukufu wake, sababu ndiye anastahili utukufu wa kwanza. Na kama ametenda, apokee kwanza sifa zake, baadaye tumwambie tena fanya. Amen, amen. Hatuna sababu ya kuambia afanye na tumrudishie utukufu yenye alifanya. Lazima kwa tumrudishie utukufu kwa ile ambayo ametenda, kisha ndio tumwambie fanya tena Bwana. Ndio maana angalia ile karibu yako tena, mupe mkono, mwambie usinipunguzie mwendo. Mwambie tena usinipunguzie mwendo. Mwambie usipime kunipunguzia mwendo. Shangilia Bwana tena kwa makofi makubwa. Oh, hallelujah. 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 Amen. Acha tusikie mtumishi wa Mungu aanze kuita wale ambao watatangaza matendo makubwa ya Mungu. Karibu.
Wa kwanza ni Faraja Karume. Faraja Karume.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. So.
Anarejesha vilivyopotea wakati ule wa zoruba, anarejesha vilivyoibiwa wakati ule nimesinzia, anarejesha vilivyonyang'anywa wakati nimetingikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru Mungu kwanza kuona leo mimi nafika niko mzima na uzima wangu. Sifa zimrudilie Yesu. Shukrani yangu ya pili, mimi nashukuru baba mchungaji, hauchoke kuombea wanafunzi. Mimi nasema Mungu akuzidishie baba. Mimi nashukuru pia Mungu wetu Shukrani Balungwe mwenye anatupatiaka mashauri shi wanafunzi wa Mula Victoire. Na mimi nashukuru pia mzazi wangu Bora Karume, hata kama sai haiko hapa, lakini kumaombi yenye ananikesheaka gisi niko kumasomo, naye kwenye yuko Mungu ambariki. Shukrani yangu yanatuma sai mimi nasimama hapa. Niliambiaka Mungu afa tuanze mkutano hii anapita ya Pierre Bulldozer. Niliambiaka Mungu na mie siku moja unisaidie yake, unipatie ushuhuda kwa masomo. Na mimi ni shuhuda yake mjeti de grâce. Sasa mchungaji hapa anakuwa kaiko nasema kila mtu apokee baraka kwa iko. Mimi semake kitu kingine. Nasemaka tu Mungu nikwambiaka nikipataka distinction kwa masomo. Nasemaka hapa na mimi ni shuhudi. Nilianza masomo ilikuwa mwaka juzi. Hii mwaka ningeingia mkatge, mimi nafanyaka item Panzi, nafanyaka labo. Nilisoma lakini année passée niliwaka reprendre année hii mwaka. Nilikuwaka na alama lakini mbo bado ya bakosake kila fasi. Shetani akapitiaka mtu mmoya, bakajuaka tukipotea alama zangu bakazipatiaka mtu mwingine. Mbo nikajuaka comprendre, nikasema iko saa Mungu anapenda hii mwaka mie kwa nibakie hivi. Lakini mwaka kesho ile alama yangu inapaswa rudia. Imani yangu tukakuwa nasimama kabisa. Pamoja na kujifunza yangu. Ndio wanasema sema roho na akili vimtumikie Bwana. Nikakuwa najifunza niko naambia Mungu, Mungu na mimi nipatie ushuhuda mwa hii de grâce. Lakini Mungu mwenye haachake walio wake, Mungu mwenye hachagulake, huu ni tajiri, huu ni maskini, huyu yuko na mzazi, huu hana mzazi. Mungu akanionea huruma na mie mwe sina kitu. Lenzi nenda kumasomo kaniambia kibali afishe. Kufika kumasomo nikaangalia pale bezangu wote baliweza. Nikamwambia Mungu, kitu sasa pale kwa kujina yangu, lakini Mungu unipatie na mimi ushuhuda sasa hapa kwa masomo. Nikafika kujina yangu nikakuta Mimi napanda na satisfaction sans session. Nikamwambia Mungu basi gisi ndio kisirona nipate hizi alama, basi nashukuru kwa yote. Lakini mroho yangu nakuwa sema nataka Mungu anipatie lakini distinction. Pourquoi nipate satisfaction? Lakini leo jeudi de grâce. Ilikuwa prévu stage tuanze leo. Mimi nafika mulabo, préfet wetu akaniita. Akanambia unaona kama ulipata alama ya mingi lakini tukaogopa benzako basikusikilie wivu, basikutraite mubaya mwane prochaine. Kwa nilikuwa tu nikasema ah, alama mzuri, anipata satisfaction hakuna. Lakini basi nikajiambia tena imani mimi peke. Nikasema kwa nisikie kwa bibi préfet ataniambia. Préfet akaniita kwa wenzangu wote habiko. Akaniambia, akanionyesha alama yangu, kubilte yangu. Banduku ni alama ya mingi sana. Leo kabisa Mungu wa Jésus de Grâce na Mungu wa Sinai alinishangaza. Mu 500 personnes nikatoka wa kwanza kwa institut yote. Kisha sa préfet aliniita akaniambia, ma fille, félicitations. Ile alama yako balikulaka mwaka jana, hii mwaka pamoja na kutumikako. Juu nilikuwa mgonjwa, tulifanya examen niko maserumu. Lakini nilikuwa nasema Mungu, angalia kwanza huduma mimi nakufanyiziaka Msinai. Na angalia huduma yenye mamangu anakufanyiziaka. Na uangalie kisa wewe mchungaji anatukiriaka mema mjezi de grâce na dimanche. Lakini Mungu wa yatima akanionea huruma, nikaweza na 90%. Merci.
Simama, simama, sema ndio Bwana. Ndio Bwana. Mara tena ongeza, sema ndio Bwana. Ongeza mara tatu, sema ndio Bwana. Ndio Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Oh, haleluya, haleluya. Mbele tuanze prière bulldozer aliomba. Tuliambia prière bulldozer ilikuwa iko naongoa bisiki. Na tulisema kwamba lazima watoto wa Sinai wawe vichwa. Tulisema wawe vichwa, wasiwe mikia, wawe vichwa. Simama, shangilia tena Bwana kwa makofi makubwa. Shangilia tena kwa makofi makubwa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Utamuzia maziwa, sawa. Uilete haraka sana, uilete haraka isikawie. Oh, haleluya. Ile iko grande distinction. Aha. Aliomba distinction, Mungu anampatia grande distinction. Amen, amen. Amen, amen. Oh, haleluya. Angalia aliye karibu yako, mwambie mchungaji wetu alisema kwamba sisi watoto wa Sinai tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia. Shangilia tena, shangilia tena. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Tusikie mwingine.
Patrick Maeshe.
Jina la Bwana libarikiwe. Sinai, jina la Bwana libarikiwe. Mwide semaine na mie Mungu aliniokoa. Hii prière bulldozer na mimi niliona mkono wa Mungu juu yangu. Ilikuwa vendredi passé, nilikuwa toko kunikuwa leta chuma kwa juu tunatumika mie na babangu. Sasa niko rudia mule njia ya route d'Uvira. Niko ashuka huku kume droite kulikuwa bajaji ilikuwa naenda, mie niko kume gauche. Sasa Bajaji seko ashuke ikakata vitesse, ikakata frein yayo ikakatika. Sasa akaona akiendelea kushuka mwile kilima ataua watu wa mingi. Shetani akaona huu mtoto wa Sinai iko huku, acha nimpatie akili ageuzie huku komse mupate. Lakini niliona sasa tu shetani alikuwa duru. Tulikuwa maombi ya desmen, prière bulldozer, kisha akaona tena akeniua, hakukuwa na akili. Jina la Bwana libarikiwe. Satu wajajista aligeuza hivi, mie nilikuwa pambele. Aligeuza, sikujua nguvu gani iliniambia nizogee mbele. Sasa nilizogea mbele, bajaji ikapita. Sasa shetani akaona na murate ya kwanza, acha ya pili nayo atajionea. Nazogea mbele 2 minutes tu, naona bajaji inanifata. Inakia nifate kwa pinduka nguvu tena kanikia nikaruka. Hey! Na njo bajaji kaanguka chini. Nasikia kumshukuru Mungu sana. Jina lake litukuzwe. Baba, batufundisha hapa hatuwezi kukubariki, lakini ninaomba Mungu uzeeke bakutia mo mabeton na mie mupale batakunyangula, mie nike kunyangula nikutie pale. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Simama, sema ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Sema ndio Bwana. Sema asante Bwana. Asante Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya. Patia mwenzako mkono, mwambie watoto wa Sinai wataendelea kulindwa na Bwana.
Bulldozer.
Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tusikie mwingine.
Elvin Alisa. Elvin Alisa. Elvin Alisa.
Siku ya bajeni. Moto.
Hallelujah.
Bwana, umejua kunifurahisha. Baba, umenivuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati nisiyodhania. Baba, umejua kunifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko na ushuhuda wangu mbili nilipokea mwide semaine. Mungu anikumbuka. Dimanche nilikosaka moyen ya kufika hapa, lakini nilikuwa kwetu nikafunga. Sasa nilifikaka magharibi nikatafuta piga. Sasa nitia mafuta kumoto, après quelques secondes nikaangalia mafuta muko mshelebera. Nikajiuliza natokea wapi. Nashukuru Mungu kuona nilionaka kasa sijue niko wapi sai na familia yangu. Ndio shukrani yangu ya kwanza ile. Shukrani yangu ya pili, nilikuwa na vita sana kwa masomo. Vraiment niliteseka sana. Lakini siku nilifikaka hapa mjeudi de grâce, Mungu akanifunulia bitu kama kwa mwengo napenda nishindwe masomo. Na siku nilifikaka hapa mjeudi de grâce, wale washaka tu proclamer premier semestre. Na nilishindwaka hako nikapataka 46, na depuis niko siyashindwaka hata periode moja depuis nianze somo. Lakini nikalotaka ndoto moya, Mungu anifunulia. Nikalotaka niko kumasomo, mtu mmoja anakuya ananipatia machakula nikakula. Nikajiretrouver niko masomo tena mwile ndoto.
Ule ule mtu akakuya akaniambia utashindwa contre bitu bisabi abayolikula. Nikasema Mungu wa Sinai atanisaidia, sitashindwa. Tukafika ma examen tena, ile ndoto kanikuya, ule ule mtu akaniambia nashindwa. Nikajua njoo ya hivi, lakini nikajikaza kwa maombi. Lakini mardi Mungu amenitendea miujiza. Malgré nilishindwaka premier semestre, je suis déjà finaliste. Niliweza. Nashukuru sana Mungu wa Papa Mazino amenitendea. Amen.
Simama, sema ndio Bwana. Kuya kidogo kwanza, kuya kidogo. Kama unakuya shuhudia unavala kanzu ya mrefu. Niliona mbele nyuma, mimi nilikuwa naomba wakuletee kikwembe. Sema ndio Bwana. Sema ndio Bwana. Sema asante Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi.
Haleluya.
Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya.
Asante.
Tusikie mwingine.
Mwingine ni Chikuru Heri.
Moto wa Bwana.
Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa na kushuhudia, oh, kwamba Mungu aweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Najama shukrani sana tena sana mbele za Mungu kwa matendo makubwa ajabu kwenda kwa maisha yangu. Baba, nakushukuru kwa kuniongoza kwa maombi, kujua omba. Baba, nashukuru. Kusimama wangu hapa ni kwa shukrani zangu mbili za Mungu alinitendea. Shukrani yangu ya kwanza, namshukuru Mungu sana tena sana kuona batu bajua ni publier ke ninakufa kuma réseaux sociaux, kuma groupe WhatsApp, bakamwanga vraiment maripe ziko za mingi sana. Lakini kuona tena ngana simama hapa niko hai, nasikia kumshukuru Mungu sana tena sana. Juu nitoka kwa masomo niko auditoire, nikasikia bananiita Chiku, ndio publication gani za kwa Facebook? Kauliza nini? Mimi nikapanda sikuna publication. Mimi sasa nitumia photo kwa niko, nikasikia migulu inatetemeka sana. Nikafika kunyumba nikakutana bashalia, bakulia, bake kilio tushakolea sana. Lakini najua kushukuru Mungu sana kuona niko hai. Shukrani yangu ya pili najua nifanya niko hapa. Nashukuru Mungu sana kuona tena na mie nezisimama hivi, nina sirimba, nina tembea, nina rukaruka, vraiment sifa na shukrani zimurudilie Mungu. Bandugu, nilipata ugonjwa wa migulu. Make singi simamaka hata 30 secondes singenezaka. Kwa fa ningisimama nasikia migulu inatetemeka sana maana nikala. Niliingia mwa Leblanc kafasha vipimo, akaambia kina gonjwa malaria. Mama kauliza, ema malaria ndio tezituma mtoto migulu inaluma hivi, kuko se na ganda sezi tembea mpaka natembelea njo tumbo. Mambia malaria ndio natuma hivi, akaambia ndio maki malaria shakuwa ya mingi mumwili. Sawa, kaanza nituza malaria, kamaliza une semaine mule nikatoka. Semaine ya kufuata nikakuwa mu jeudi, nikaelezea baba wala sasa nitoka njo vitu vijua vijiaggrave sana. Kakenkelezea baba, baba kanikalisha pale fasi ya bazee. Na mimi sasa nikana kasa, akira sikalisi kala hapa. Kasema vraiment sana. Baba kanyombea, kanyombea, kanizungurusha hapa kosi maturu za mingi kweli. Nikazunga kaambia mtoto wangu wende, Mungu atasaidia utapona. Nikaenda après semaine vitu havikuitikaka. Mama kaambia njoo vile uende Mulemera. Nikakia nikaona baba. Nikamwambia baba njoo vile lundi ningia hospitali nilifanyisha examen. Baba akaniambia sitakuombea sai lakini nakuombea so namaliza fanya examen zote. Nikasema ndio. Nikaenda Mulemera lundi, nikafika mama 8h. Nikaona docteur wa kwanza akaambia nishuke kwa échographie. Kwa echo nikafanya examen zote.
Ilikuwa ma 19h mwe. Nikatoka bakona bugonjwa bumwa bumoya, akasema kesho utarudia upite tuangalie fiche. Nikasema sawa. Sasa nendamo mardi na bebe sa docteur mwajwani recevoir ele lundi, akayambia bone mie sione bugonjwa kama ma bugonjwa bone jana balipima bugonjwa me bugonjwa haionekane mumwili. Na kanituma ne kumangine docteur. Mule mangine docteur akaniandikia madawa, akambia na mie sione bugonjwa lakini wewe unakuwa kunywa hizi madawa utaona. Nikakunywa zile dawa ile siku kukucha tena nikarudia hospitali. Hospitali wakanituma ku docteur wa migulu. Docteur wa migulu akaniambia wewe utarudia jeudi. Ah, mimi nikasikia peke nakata tamaa. Lakini wanatuambiaka kwa shewa wanadamu tunakatia tamaa ndio kwenye Mungu anaanziaka. Nikafika hapa nikasikia kunungunika sana, nikakia nikaona baba. Nikamwambia baba njoo vile mie nilifanya examen zote hivi na hivi, nikamwexplique. Nikaona baba ananichekea, nikasema Mungu wangu kana nasema mafoti kama naongea mubaya. Mimi akaniambia neno moja, mtoto wangu uende na usiende tena hospitali. Maki a partir ya leo usiingie tena hospitali. Baba kunigusaka kuniombeaka ndio tu neno aliniambiaka. Nikasema ndio papa, vraiment nikaenda kunyumba. Vendredi ninalamuka nikasikia migulo moko force na mbaya hivi, nasikia kumshukuru Mungu sana tena sana kuona na mie leo nezitembea nezirukaruka. Weme nasikia kumshukuru Mungu. Baba ile ole kaka sema sio kutiamo machuma, mimi naona machuma itapata kuto. Omo ishi sana laki babangu, Mungu akupatie maisha marefu sana. Amen.
Simama, sema ndio Bwana. Sema ndio Bwana. Kwa kweli huyu dada alikuwa kuwa na bwate. Anatembea kwa bwate kwa yake, wanajua Wakristo wengine wanajua. Alikuwa kwa na bwate, ana bwate. Ana bwate, ikasema hapana. Wakati niliangalia nikaona hii haiko ugonjwa kwa mganga. Ni ugonjwa ya uchawi. Ni uchawi. Bale benye balikuwa tangaza kama alikufa, balimpima kunjia yote wakamkosa. Alafu wakatangaza ile habari. Walimchawika ikashindikana. Ni pale nimwambia uende, lakini usiende tena kwa mganga. Amena. Na moja kwa moja Bwana wa majeshi akatenda. Leo yuko mzima, tangu ile siku akapona. Simama, sema asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana kwa miujiza.
Asante Bwana.
Asante kwa matendo makubwa.
Asante kwa matendo.
Ruka ruka, sema ndio Bwana. Oh, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Geukia aliye karibu yako, mwambie usiogope.
Usiogope.
Sinai kuko Mungu mzima.
Sinai kuko Mungu.
Usiogope.
Usiogope.
Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kuko batu babaya bakatangaza, na mimi ndio naka ile ku réseaux sociaux.
Kweli.
Nilikuwa ningana naona dada nadhani asubuhi magharibi wanatangaza sasa alikufa. Aba balozi. Aba balozi aba.
Washindwe kabisa.
Aba balozi aba. Bakatwe vichwa.
Amen.
Bakatwe vichwa.
Amen.
Amena kanisa.
Amen.
Si kwa bure Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache kuishi. Ndio maana kama kuko moyo wapo mwenye yuko hapa, Isa tumtangazia. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Tunamtangazia sai atobolewe macho.
Amen.
Macho yake itoboke. Atobolewe macho. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Tusikie tena mwingine.
Mwingine ni Jolie Neema.
Jolie Neema.
Jolie Neema. Iko wapi? Jolie Neema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru Mungu wa Sinai sana tena sana.
Na mimi nashukuru Mungu wa baba Mazino kabisa, papa ni Mungu mzima. Mimi ni kwa mgeni njoo ya pili mimi nasimama hapa kwa hii madhabahu. Baba Mungu wako sijue niseme nini papa. Basi mimi nasema tu jina la Bwana libarikiwe. Mimi nashukuru Mungu kuona depuis nilibatiziwa hapa inakuwa karibia de mois sasa. Ndio mimi nabatiziwa, mimi naona kabisa vitu mnyumba binenda nabadilika polepole. Na tena mimi nashukuru Mungu sana. Jeudi tulikuwa kaumu, jeudi de grâce, mwele tusemene ya prière bulldozer. Papa akasema, mimi naona mtu humu banambariki barua na telefone kutoka nchi za mbali na inakuwa fungulo yake ya maisha. Tukabakia tukaomba Mungu. Sasa tulitoka vendredi. Sikwake na telefone ya Android. Mimi nenda na kama taongelesha watu ya mbali, mimi nenda kwa baloko yangu, mimi nabaita tunaongea kwa WhatsApp. Sasa siku moya ile vendredi mimi nikala tu munyumba nikaona mloko wangu ananiletea telefone, biko kutafuta. Nikaanza ongea, kisha bakaniambia se wewe unapenda poteza sana matelefone. Hatuta kutumia franka me tunakutumia koli na njoo itakuwa mo telefone. Nikasema Mungu wangu asante. Sasa sikukumbukaka kwanza gisi papa alisemaka. Samedi mimi natoka mimi nenda kule kuvile kwa mimi nashindaka, nikaona tena mloko wangu anakia nitafuta. Mbona biko akutafuta ku telefone? Nikasema nani? Asema mamako mkubwa mweko kule nchi ya mbali. Asema kuko bia mloko wako anaongea naye. Nikasema sasa tukaongea. Kisha akaniambia seme mimi nakutumia franka ikusaidie mubyako vilikuwa sema, lakini mwezi wa 8 tena takurenforcer na ukwe na enda mainchi za mbali kuma buchuruzi.
Kweli.
Nikasema asante.
Haleluya. Kabisa.
Kisha ikapita sekonde mbili nikasikia mtelefone, telefone ikalia message ikaingia se makuta ile nafika. Nikasema asante Mungu. Nikasema njoo papa alisema kabile mtu anabarikiwa franka na telefone. Telefone yuko munjia lakini makuta yo ilifika. Mimi nasema jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Sikia. Simama, sema ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Hauyasema mzuri. Sema ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante kwa miujiza yako.
Asante kwa miujiza yako.
Asante kwa miujiza yako.
Asante kwa miujiza yako.
Unajua hapo ukishuhudia Mungu anajibu na mengine.
Haleluya.
Alishuhudiaka, sasa Mungu anajibu tena mengine.
Amen.
Ukikata kushuhuda kazi yako. Simama, ruka ruka tena, shangilia Bwana kwa nguvu. Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Geukia, patia aliye karibu yako mkono. Mwangalie kusura, mwangalie mzuri. Mwangalie mzuri. Mwambie Mungu kumkazi hapa. Mwambie na zikuendee Bwana.
Zikuendee Bwana.
Fungua kinywa chako, shukuru Mungu.
Zikuendee Bwana. Oh, haleluya.
Baba, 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 sifa, heshima na shukrani zipate kukurudilia, zipate kukuendea Jehova.
Pokea sifa Baba. Pokea heshima. Pokea utukufu. Asante Jehova kwa yote umetenda.
E Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea shukrani.
Asante kwa kazi yote unayofanya hapa. Asante kwa ufungulivu.
Umetenda maajabu, umetenda miujiza.
Asante Bwana kwa ishara na miujiza unaotenda mahali hapa.
Oh, haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova, asante Mbarikiwa, asante Mungu ishie, asante Mungu utendaye mambo makubwa na mambo ya pekee.
Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Jehova. Bwana wa majeshi. Tunakubariki Jehova, tunakuinua. Wewe Bwana utendaye miujiza.
Yuko wapi Mungu aliye kama wewe? Yuko wapi Mungu atendaye kama vile unavyotenda Baba?
Ni wewe utendaye miujiza. Asante Bwana, maana tena utatenda.
Yuko Mungu wapi Mungu afanye maajabu kama unavyofanya?
Tena leo utatenda. Tena leo Bwana utafungua.
Oh, haleluya. Asante Bwana, asante Bwana.
Tena leo unaenda kwa jina
Weka mkono tena juu, sema Baba, jioni ya leo,
Baba, jioni ya leo
kwa huu utukufu ulio hapa,
kwa huu utukufu ulio hapa umenisaidia kuingia, ndio maana nasema
umenisaidia kuingia hapa, ndiyo maana nasimama nikikemea vifo vya ghafla, aksida mbalimbali, vifo vyote vile ambavyo wasatanisti wamepanga,
vyote
Sacrifice zote navunja, navunja, navunja Kila anayeweza kutaka kunisacrifice,
Sacrifices navunja, navunja, navunja. Kila anayeweza kutaka namkemea, namkemea, namuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
namkemea, namkemea, namharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anataka kunisacrifice, ajisacrifice mwenyewe, ajisacrifice mwenyewe, ajisacrifice mwenyewe.
Anataka kunisacrifice, ajisacrifice mwenyewe, ajisacrifice mwenyewe, ajisacrifice mwenyewe.
Natangaza kama tangu leo,
Natangaza peke yake ajisacrifice kwa shetani, kwa mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
yake ajisacrifice kwa shetani, kwa mapepo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, Omba, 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 kemea, sema ajisacrifice peke.
Yesu Kila njama za shetani,
Kila adui aliyepanga mabaya, kila mchawi aliyepanga mabaya, kila mchawi aliyepanga mabaya kwa ajili ya jamaa, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wainjilisti, kwa ajili ya maevanjelisti, kwa ajili ya mashemasi, kwa ajili ya kanisa letu, ajiangamize mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Simama, Baba, Baba, hakuna kama
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna kama wewe Jehova.
Tunavuruga tunaharibu shetani.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme, asante
Ziwe nile sans effet.
Mfalme, asante mbarikiwa, asante Mungu, asante Jehova, asante Mfalme, asante mbarikiwa, asante Mungu ishie, wewe ndiye Mungu wa miujiza, wewe ndiye Mungu utendaye mambo makubwa,
Waliochimba shimo ili sisi tudumbukie, wenyewe waanguke ndani. Wale waliochimba shimo wenyewe waanguke ndani. Ile mitego yao iwanase wenyewe, ile mitego yao iwanase wenyewe, ile mitego yao iwanase wenyewe, zile
Asante kwa neema yako,
mambo ya ajabu,
sacrifice zao ziwasacrifice
asante kwa nguvu zako,
hakuna kama
wenyewe
asante tena Bwana kwa yale ambayo umeendelea kuyafanya.
Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakemea, tunavunja sacrifice zote, sacrifice zote tunavunja, tunaharibu, tunaangamiza, tunaseta, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Timiza tena, heshima ni zako, utukufu ni wako. Kila sadaka zote, kila sadaka zote zilizotolewa kwa ajili yetu, kafara zote tunazikemea, tunazichoma, tunaziseta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Onekana Bwana na usimame, jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Asante Mungu Baba.
Weka mkono wa kuume juu, sema Baba, vakanse imeanza,
Baba, vakansi imeanza,
Vakansi
watoto wangu wote
watoto wangu wote
watoto wetu wote
wanaoenda shule na wale wasioenda shule
wanaoenda shule na wale wasioenda
na wasio
wote na wakabidhi katika mikono yako,
wote na wakabidhi katika mikono yako,
kabidhi katika
uwafunike kwa damu yako,
wafunike kwa damu,
wafunike kwa damu yako, wafunike kwa damu
wafunike kwa damu yako,
wafunike
yako, wafunike kwa damu
wafunike kwa damu yako,
kwa
yako, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naombea jamaa langu lote, kila mahali ambapo watoto wangu wanaenda kuwa, nawaombea, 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 nguvu zako ziwazunguke, malaika wazunguke, rehema yako wazunguke, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naombea jamaa langu lote, kila mahali ambapo wazazi wangu ninawaombea, nawaombea, nawaombea, nguvu zako, malaika rehema yako kwa jina la Yesu Kristo.
Atakayewashota kidole kwa nia mbaya,
atakayewashota kidole kwa nia mbaya,
ile nia mbaya imurudilie yeye, imupate na watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ile nia mbaya imrudie yeye mwenyewe, pamoja na watoto wake, kwa jina la Yesu.
Kristo aliye hai.
Roho zote zile
Roho zote zile
za kukidnap watoto nazikemea, nazikemea, nazikemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
za kidnap watoto nazikemea, nazikemea, nazikemea.
Roho toka kuzimu za kuwavizia watoto wangu
Roho toka kuzimu
Na kuwavizia kwa jina la Yesu,
wote mahali walipo, kwa jina la Yesu nakemea.
kwa jina
Omba, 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 kemea zile roho,
pepo za kuzimu
kemea zile roho, kemea zile roho,
tunaziharibu zile pepo za wachawi
kemea zile roho.
Roho za kimashetani, roho za kimapepo, roho za kuzimu
Oh, hallelujah, hallelujah,
tunaziangusha
zinazosimama kwa ajili ya jamaa zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
hallelujah, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye